Vipi?
Poa.
Mimi nikajua umeondoka.
Mimi sijaondoka.
Makubaliano yalikuwaje?
Nimeniachia nauli niende nyumbani.
Yes, nauli nimekuachia. Sasa kwani hujaondoka?
Sasa si mpenzi wangu, kwa nini unaniuliza hilo swali?
Sawa, najua kama mimi ni mpenzi wako. Hilo sijabisha. Lakini nilikupa nauli uondoke. Funguo uniachie chini ya nini? Kitambaa cha kudekia pale.
Naelewa. Lakini unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Na nimekuja hivi najisikia kuwa na wewe muda wote. Kwa
Ngoja kwanza, hebu subiri kwanza. Unajua hapo sasa unataka kunichanganya. Unajua unataka kunichanganya kwa sababu gani? Hatukuongea hivyo.
no baby, na nimemtuma bodaboda aniletee nguo zangu. Nataka nihamie hapa hapa kwa sababu mimi nakupenda. Wewe nahitaji muda wote naenda kukuona. I feel happy nikiwa na wewe baby.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mtoto wa kike. Mimi ili niwe na mwanamke lazima nijipange. Unajua wewe unaweza ukaolewa ukiwa na begi la nguo. Lakini mimi natakiwa nijipange. Sawa? Kuanzia maisha, kuanzia kila kitu. Wewe unakula nini, ukiumwa unafanyeje, utalalaje hivyo. Sasa tumekubaliana, mimi sikatai kama mimi na wewe sio wapenzi, lakini lengo langu sio kwamba tuoane hivi karibuni. Kuoana kupo, lakini lazima tutengeneze njia nzuri ya kuoana, tutengeneze michongo ya kufanya ili tuweze kuoana. Sasa tunaoanaje ghafla hivi?
Lakini mimi si unanipenda? Kama nakupenda niko tayari kuchuma na wewe. Na mwanaume mzuri ni yule ambaye anaanza na mwanamke chini na kupanda naye. Mimi nisubiri mpaka ujitafute uwe nacho ndo niwe na wewe? Jamani, hapo ndo nini hapo mimi sielewi. Lakini tukichuma wote kuanzia chini mpaka tunapanda wote tunacho baby, inakuwa ni vizuri zaidi. Mimi yake Mungu nahitaji niishi na wewe hata isipokuwepo ndoa.
Sikia nikwambie kitu kimoja, ngoja nikwambie kitu. Wewe sio unaongea tu kama unadondoka juu. Ongea vitu vyenye maana. Eti wewe uchume na mimi, uchume na mimi, unachuma nini kwangu? Wewe unachuma nini? Mimi mwenyewe najitafuta. Mimi mwenyewe bado michongo haijakaa poa, ndo nahangaika hivi kuweka michongo poa.
Okay.
Haya tunachuma nini?
Serious unitaki?
Sio sikutaki, mimi nakutaka, lakini sasa kukutaka kwangu, ngoja nikwambie. Kutaka kwangu sio kwamba nataka nikuoe hivi haraka. Sasa kuoana kupo, afu kuoana ni automatic, sio kwamba eti mtu eti unaweza ukakaa hivi ukakurupuka tu ghafla unaoana, hapana. Issue ya kuoa ni kwamba hata mimi mwenyewe kuna muda utafika, sitatamani kukaa kufua nguo mwenyewe, sitatamani kupika chakula mwenyewe, sitatamani kukosa na kuwa na mtu ndani ambaye hata nikiumwa usiku anatakiwa aniangalie.
No baby.
Lakini sio ghafla kama chafya, haiwezekani.
No, kama kweli mimi unanipenda na kama kweli mimi ni mke wako, unanijali na kunithamini, naomba kwetu peleka barua tu, lakini mimi nataka niishi na wewe tu baby, na wewe. Yaani hali yoyote niko tayari kula hata ugali na matembele kila siku. It is okay kwangu. Mimi sijali, lakini
Hivyo unachoongea unajisikia kweli?
hapana, mimi nishamwagiza bodaboda aniletee nguo, siondoki.
Sijakukatalia masuala ya wewe kuolewa, au sio? Na wewe kama umempata mtu ambaye unaweza ukasema kwamba unaweza ukataka kuoana naye, sawa, lakini sio kwamba eti hivi ghafla. Kwa sababu mimi sijajipanga kwa masuala ya kuoa saizi. Mimi sijajipanga kwa masuala ya kuoa saizi. Kwa sababu mtu unaoa at least hata umetembea hata na wanawake 6, 7, 8. Wewe eti sijui mimi mwanamke wangu wa pili sio wa tatu, sijala hata dunia rafiki yangu ni wewe, naoa nini? Naoa nini? Naoa nini? Huko sikumtafutia lawama nionekane na ila huko. Kumtafutia lawama nionekane siku mbili tatu mimi narudi saa 8 saa 7 usiku. Unaanza mimi bwana sikia nikwambie.
Kwa ina maana siko peke yangu kwako
Hapana. Kwa muda huu uko peke yako. Lakini sijajipanga kuhusu masuala ya kuoa. Ila kuwa wapenzi unaenda kwenu, nikikumisi badala ya wiki unarudi, nikikumisi siku 3 4 unaenda kwenu, unarudi hapo sawa. Lakini masuala saizi ya kwanza masuala ya kunipikia ugali.
baby. Lakini mimi si niko tayari niishi na wewe bila hata ndoa. Mimi hata bila hata barua kwetu, mimi niko tayari kuishi na wewe. Mimi sitaki kurudi nyumbani kwetu kula ugali wa kengele, hapana. Mimi nataka kuwa na wewe baby.
Sasa wewe uko tayari, mimi siko tayari. Na sasa unaweza ukaona kama mimi nakuhujumu kwa sababu wewe pia unataka kunikandamiza mimi.
No.
Na ni alafu kingine unachonifanyia pia ni unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu mahusiano au ndoa ni kwamba watu wote wawili tukubaliane. Unajua hata zile watu wanafungashaga ndoa za mkeka kule ni kumnyanyasa mtu kijinsia, kwa sababu mtu lazima akubali ile tukio. Unaweza kukuta mtu kamuozesha ndoa kama ile alafu akaja akajiua. Kwa sababu gani? Hajahitaji kutiwa loki muda huo. Wewe unakuja unanitia loki masuala ya ndoa sasa hivi. Mimi kwa swala hili siko tayari, na ili lengo langu mimi ni kujenga, sio kubomoa. Bado sijajipanga kimaisha.
Najua tu jinsi ulivyo hivi, ukianza kupauka hapa utaanza kunilaumu mimi kwamba sikuhudumii vizuri, nakula bata, narudi usiku na kunywa pombe. Mimi mlevi.
Niko tayari kuvumilia yote. Niko tayari hata nipake mafuta ya kolia, lakini sio nirudi kwetu. Mimi nahitaji kuishi na mwenza wangu. Hata
Huko nyumbani unavuja mpaka utake kwenda kwenu? Nyumbani kwenu unavuja? Sikia wewe dada, unanitafuta la rohoni. Kwa sababu unachotaka kwenda kukifanya ni kwamba mimi hapa jamii nishangae. Nikitumia nguvu jamii itaniona mimi natumia ukatili au namnyanyasa mtu kijinsia, wakati nakwambia taratibu ukiwa ndani wenyewe wawili. Ila sasa unataka nianze kupayuka sasa ili watu waanze kuniona kwamba mimi nagubu au mimi nakunyanyasa. Nimekwambia hivi kuhusu masuala ya kuoana, sawa, yapo, lakini sio saizi mapema hii.
baby, leo usiku unakula nini? Leo unajisikia kula nini?
We kwenu, yani kwenu wewe nyinyi mko wangapi mnakaa kwenu?
Kwa watatu na dada yetu wa Zanzibar kule wanne.
Kwa hiyo kwenu nyinyi vitanda hamna vya kukaa, vya kulala au nini? Yani nyumba imejaa.
Na mimi natumia nataka kwa sababu nakupenda.
Mimi nakupenda lakini sio kwa kukuoa. Mimi nimekupenda kistarehe. Sawa, eh? Nataka niburudike na wewe. Kama tunaburudika miezi miwili tutaachana sawa, lakini kama ikitokea automatic utakwenda sawa, basi naweza nikakuoa, lakini sio leo. Mimi muda wa kuoa bado.
Huu ni mwaka wa pili. Kila siku naambia nitakuwa kesho, nitakuwa kesho kutwa, sitaki, siendi kokote na ninakaa hapa na nishamwagiza bodaboda wangu ataniletea. Siwezi.
Sasa umesikia? Wewe endelea kung'ang'ania, afu utanijua mimi sasa tabia yangu ni ipi. Sababu muda wote unapokaa siku mbili unaondoka, sijai kuonyesha tabia yangu mimi, lakini sasa nitakuonyesha tabia yangu.
Kwani haya mapenzi sisi tunavyofanya baba yangu anajua. Sasa najua mama tu kama anakuja na mpenzi, baba yangu hajui. Ila nitampigia simu baba afike, akufundishe ndo mtoto.
Oh, chawi. Wewe.